Moja kwa moja msikilizaji, tuweze kupata neno la himizo jioni ya leo. Nataka tuliangalie tu kwa upesi katika dakika takriban 4 zijazo, na ni kuhusiana na kuyazungumza maneno yake Mwenyezi Mungu, jinsi anakupa yanaweza wa kubadilisha mambo katika maisha yako. Yohana 12:49 na nitaanza 48, yeye nikataaye mimi asiye yakubali maneno yangu, anaye amhukumuye neno hilo nililo linena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayoyanena na nitakayoyasema. Msikilizaji, ushawahi jiuliza maswali? Ni kwa nini maneno ambao sisi huyazungumza, maneno ambao hutoka kwenye vichwa ama vinywa vyetu, mara nyingi yanaleta matokeo na ambayo haukutarajia? Labda unanena nataka kubarikiwa, lakini badala ya kubarikiwa mambo yanaendelea kwenda sege mnege. Ni kwa sababu kwa mara nyingi watuzungumzi neno lake Mwenyezi Mungu, yaani maneno ya Baba yetu na ambaye ni Mwenyezi Mungu. Na unaona hapa Yesu Kristo anasema kwamba mimi ninayazungumza maneno niliyoyapokea kutoka kwa babangu, na hivyo alielewa kabisa maneno kamilifu ya kutumia katika kila hali, kwa kila mtu, kuhusiana na kila hali msikilizaji, kuhusiana na kila situation. Na utapata hiyo ndio ilikuwa siri na ambao ndo aliweza kutuambia na ambao ndo ametuambia katika huu mstari na ambao tumesoma. Katika maneno yetu, katika kuomba kwetu, lazima tuombe neno la Mungu na ili tupate matokeo yanayostahili. Ili tusipofanya hivyo basi tutajipata tukipata matokeo na ambayo sio yale tuliyoyaomba, maana tuliomba maneno yetu. Kwa mfano tunapoangalia Yesu Kristo pale alipoingia katika mji wa Naini, katika Luka Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 11 hadi 12, wa 17, unaona pale anaingia katika ule mji wa Naini, na pale kulikuwa na watu walikuwa wanaomboleza. Kijana mdogo amepoteza maisha, na huyu kijana alikuwa mjane, na Yesu Kristo akiwa na ile huruma akaweza kuguza lile jeneza na akamwambia yule kijana, simama, pokea uhai tena. Na yule kijana akasimama na akapokea uhai. Na ukiangalia pale ule mwili wa yule kijana ulipokea uhai kwa Yesu Kristo tu kwa kunena neno. Maana alielewa wakati neno lipi anastahili kuzungumza wakati upi, neno lipi anastahili kuzungumza kwa mtu yule, ni neno lipi analostahili kuzungumza kwa hali fulani. Na pia unaona kuhusiana mawimbi ya bahari, alipokuwa amelala na kukawa na dhoruba, kukawa na mawimbi pale baharini, Yesu Kristo alisimama tu na akaribuka ule upepo, na ghafla akaitisha amani kwenye bahari na bahari ikatulia na mawimbi yakaondoka. Utasoma pale Marko 4:39. Na unaona utofauti pale. Haya mambo yote yanafanyika tu kupitia neno, maana Yesu Kristo anatuambia mimi ninayanena maneno kutoka kwa babangu, yaani sifanyi amis, sineni tu kutoka kwa mafikra yangu, ninanena kutoka kwa Mungu Baba. Ndo sababu kila jambo alilokuwa analifanya lilikuwa linapata matokeo yanayostahili, maana alinena neno la Mungu, msikilizaji. Kwa hivyo jioni ya leo nachotaka kukuambia ni nini? Usizungumze tu maneno yako ambayo umejifunza kutokana na ulimwengu, mambo ya dunia. Usizungumze tu mambo ambayo umejifunza kutokana na marafiki zako, lakini zungumza neno lake Mwenyezi Mungu. Unapoomba katika hiyo hali yako, zungumza neno lake Mwenyezi Mungu. Pata lugha yako ya kuzungumza kama Mkristo kwa kusoma neno la Mungu. Eza kusoma neno la Mungu, lifuatilie, na ili uweze kupata neno la kuzungumza katika kila hali, na utaona maisha yako yakibadilika, utaona watoto wako wakibadilika, utaona hata hiyo kazi yako ikibadilika, utaona hiyo biashara yako ikibadilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu unayanena maneno direct kutoka kwa Baba, na yale maneno direct kutoka kwa Baba yako kwenye Biblia yako. Hautaanza kuniuliza Beni nitayatoa wapi? La hasha, soma neno la Mungu. Kama vile Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15 inatuambia, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahadhari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Fikiria, zungumza kama Kristo, na pale utaona matokeo ya kiungu katika maisha yako. Barikiwa zaidi. Saa 11